Jana tulitembelea bandari ya Bukoba na kushuhudia ujenzi wa bandari hiyo unavyoendelea kwa kasi, na kwa sasa ujenzi umefikia 90% na kufikia Machi mwaka huu ujenzi utakuwa umekamilika, na kwa ujumla wake ujenzi utagharimu takriban shilingi bilioni 20. Lakini leo tuko Kemondo, ujenzi wa bandari kwa maana ya ujenzi wa gati mpya, ujenzi wa chumba cha kusubiria abiria na jengo chumba cha kuhifadhia mizigo na parking area kwa ajili ya magari ya mizigo, vyote vimekamilika kwa 100%, na bandari ya Kemondo iko tayari sasa kuzinduliwa wakati wowote kwa sababu mradi umekamilika kwa 100%. Kwa hiyo kwa ujumla bandari za Bukoba na Kemondo zitakuwa zimegharimu bilioni 39 hivi. Hizi ni fedha nyingi, lakini zina matokeo makubwa sana kwa wananchi wa Kagera. Kwanza inatupa uhakika sasa wa kupokea meli mpya ya MV Mwanza hapa kazi tu, ambayo inatarajiwa kuanza safari zake hivi karibuni. Kwa hiyo zitaweza sasa kupita kwenye bandari zetu za Kemondo na Bukoba vizuri bila shida yoyote, lakini kutakuwa na ongezeko kubwa la uingizaji na utoaji mizigo kupitia bandari za Bukoba na Kemondo, kwa sababu bandari hizo sasa zina uwezo wa kupokea meli kubwa zaidi ambazo zilikuwa zikipokea sasa. Ukiacha kurahisisha usafiri kwa wananchi wa mkoa wa Kagera, lakini inakwenda kuinua uchumi wa mkoa wa Kagera kwa kiasi kikubwa, kwa sababu sisi ni wazalishaji wa bidhaa. Kwa hiyo tutasafirisha bidhaa zetu kirahisi, lakini pia na zile ambazo tunapaswa kuingiza tutaingiza kirahisi, na hivyo mzunguko wa biashara utaongezeka na uchumi wa mkoa wa Kagera utainuka. Niwaombe wana Kagera wenzangu, tutumie bandari hizi kama fursa muhimu ya usafiri na usafirishaji, lakini tutunze kila kilichojengwa kwa ajili yetu kupitia bandari hizi, lakini tuendelee kumshukuru na kumwombea afya njema Mheshimiwa Rais wetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan. Na kwa sisi wana Kagera hatuna cha kumwahidi zaidi ya kumwahidi mitano tena, kwa sababu amefanya makubwa katika kipindi kifupi. Barabara zinajengwa kwa kiwango cha lami kwa kasi kubwa, bandari ndiyo hii imekamilika kufikia Machi, hadithi ya bandari tena itakuwa ni historia. Lakini sasa tunakwenda kuzungumzia uwanja wa ndege mkubwa wa kisasa katika mkoa wa Kagera. Hakika Dr. Samia Suluhu Hassan ametufanyia maajabu katika kipindi chake cha miaka 4 ya utawala wake kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunamshukuru sana wana Kagera wote. Mungu ambariki sana.